Nyota wa Simba walikuwa wanne. Pin-Pin Camara, tena naongeza saba.
Saba.
Saba. Pin-Pin Camara, Kagoma, nazungumzia mwaka jana, Fabrice Luamba Ngoma, Shabalala, Elia Mpanzu, Jean Charles Ahoua na muweka na Kibu Dennis.
Mwaka jana, yes.
Saba. Hao mwaka jana wamebeba Simba hivi ya Fadlu.
Mabegani.
Yes. Mpaka wakaifikisha Simba kucheza mpaka mechi ya mwisho wanataka ubingwa na Yanga. Hao ndio waliofika mpaka fainali kabla ya kwenda huyo sijui Bodu Dubo Budu nini lile mwingine atajua mwenyewe na babake mzazi. Kaenda kucheza fainali ndo kaperform. Huyu tumemlaumu mwaka mzima. Budu ame step up lini? Si fainali? Ndo aliibuka kwa man of the match, si ndio? Lakini huku nyuma tulikuwa tushakata naye tamaa. Kwa hiyo tunazungumzia hawa saba waliobeba Simba mpaka fainali, walioibeba Simba mpaka kufika mechi ya mwisho ya ligi.
Kabisa.
Hawa saba nimekosea?
Uko sawa.
Kamara, Kagoma, Ngoma, Shabalala, Jean Charles Ahoua, Elia Mpanzu, Kibisawala, weka Kibisawala.
Chaza wa Kibisawala.
Alafu malizia na Kibu Dennis Prosper. Hao ndo walikuwa waliperform mwaka jana Simba ya Fadlu. Mwaka huu Kamara yupo, Shabalala, Kagoma ndo yule, kata kata ndo yule.
Kamara hayupo. Hayupo. Hayupo.
Ngoma yupo, Kibu Dennis ndo huyu, Jean Charles Ahoua, Kibisawala.
Ngoma hayupo. Sio.
Sasa unailaumu vipi? Si timu mbovu. Yaani hawa walikuwa na form, walikuwa na form. Form haiwezi kuisha watu saba wote mkaisha form. Yaani walio bora form wa huyu mmoja kaondoka, Ngoma. Shabalala kaondoka. Kamara mgonjwa. Kibu chali. Mapenzi yamemzidia.
Ana msiba.
Msiba sasa hivi Ajaenda tena Marekani.
Msiba wa babake.
Baba pole. Vitu vya kawaida vya kiulimwengu. Jean Charles Ahoua vipi? Top scorer. Yaani nimemeza kitu kizito, sitaki kupata dhambi.
Kawe kwa pembeni.
Hao ndo waliperform. Kocha aliyeiandaa timu ile ambayo tuliamini mwaka huu itakuja kufanya mazuri zaidi, kocha kaingia mitini, kaiacha Simba chali.
Akaondoka.
Sawa. Walioingia,
Maingizo mapya.
niambie mwaka huu ukakaa mbele unamvimbia kifua, huyu sisi ndio nyota wetu msimu huu, nitajie mmoja.
Rushine Deruk.
Salom. Nani?
Rushine.
Amefanya nini?
Mlinzi pale. Anaonekana kufanya vizuri.
Amelinda nini? Unashindwa kuwa na muendelezo. Guys, mimi sina maana mbaya. Balala Pascal Seji wao unalijua?
Nalijua.
Erasto Nyoni unamjua vizuri wewe? Juu huko Mushidi, mimi naijua Simba. Embu ndugu zangu, wewe unayefuatilia mpira kama unamfahamu JUSTINE KESSY, mimi naifahamu Simba. Simba haikosagi muendelezo, mchezaji nyota akosi muendelezo. Rushine ni mzuri sana, ana potential kubwa mno. Yupo anacheza na nani? Yaani wanaoshirikiana nao kina nani?
Kina nani?
Naeleweka vizuri mamangu mpendwa?
Unaeleweka, unaeleweka.
Anacheza na nani? Tuliletewa hapa ukuta sijui wa Eriko.
Waeriko.
Mungu, endelea kuniweka hai, niendelee kushuhudia, niende kushuhudia.
Shema Loni Fondo.
Wachezaji nyota wana muendelezo. Jamani, Baka tangu ametoka Zanzibar, alipoaminiwa mara ya kwanza na Nabi mpaka leo timu ya taifa ndio tegemeo. Ule ndo mchezaji bora. Mchezaji bora ana muendelezo. Dickson Job lini jamani tumeongea vibaya hapa? Lini umeona Job anaongelewa vibaya lini? Mlisema mfupi, tushasahau topic ya ufupi.
Kama ni mfupi.
Karefuka.
Hajarefuka.
Mnisaidie sasa, karefuka. Unajua kuna muda tuongee uhalisia. Ushakuona mimi hata siku moja namponda Kibu Dennis?
Hujawahi.
Yes. Sanaonyesha michuano ya kimataifa huwa anaonyesha misimu mitatu na Yanga anawafungaga. Huyo ni big match player. Sijawahi mimi kumponda Kibu Dennis. Lakini hawa wanakuja leo, kesho iko wapi sijui nimemsahau. Hao sio wachezaji. Simba ni kubwa, Simba ni Kotei, Simba Chama, Simba Okwi, Simba Jean Charles Ahoua yule wa mwaka jana yuko wapi mwaka huu?
Kwa hiyo kwa kifupi Simba ni timu ambayo sasa hivi sio bora.
Haina ubora. Sio sasa hivi. Huu mwaka wa 4 mfululizo.
Haina ubora.
Yes, ina makali ambayo yanakujaga na ndio maana klabu bingwa huwa wanaweza kucheza.
Kwa nini?
Kwa sababu si mechi ambayo ya kimkakati. Kwamba tupigeni hii dakika 90 imeisha. Mbona ligi wanashindwa? FA inawashinda na shaga nusu. FA Cup, kombe letu la FA. Maana unaenda huko unapelekwa mkoani kwanza huko unabilinywa, ukirudi huko hoi. Kwa so Mimi sina maana mbaya. Niliongea tena very well na nilisema timu ambayo kwa Simba ninavyoifahamu kwenye michuano ya kimataifa, timu ambayo naona inaweza ikapata alama moja kwa Simba, aidha sare au suluhu, ni wale Esperance de Tunis.
The Tunis.
Niliona walau wale. Hey, Petro kaja kuchukua alama tatu nzima hivi kakusanya.
Alama tatu.
Kubu. Yes, Simba anawezaga kufungwa ya kwanza, hata Raja alimfungaga baadaye aka step up, sijakataa. Sasa inabidi tuione mechi ya pili kwanza. Anaenda wapi? Kule kwa Stade Malien. Simba akikosa alama tatu. Simba akikosa alama tatu, anazichukua tatu kwa nani mwingine?
Alama tatu.
Away.
Akizikosa kwa Stade de Malien.
Anachukua kwa nani tatu?
Kwa hapo tutahesabu shughuli imeishia hapo.
Nimekwambia AS Vita alikuja Tanzania na alama 7. Na akaanza akapata goli njui. Akabe tu Simba achomoe iishe. Kachomolewa na kafungwa. Kwa alama 7 huwa sio issue. Atategemea alama 7 ambazo anaamini hapa nyumbani hapa atamfunga Esperance de Tunis na Stade Malien. Nakubaliana nao 6, 6.
Inawezekana. 6.
Alafu
Ugenini.
yani Petro akamfungia Sitaki kutukana bwana, mimi na kazi zangu nataka kufanya roundabout. Ni hivi, mmoja ataenda kwa jasho, mmoja haendi.
Tumalizie. Mwingine mmoja.
Ataenda kwa jasho kubwa, mmoja haendi robo fainali. Hiyo ni klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Mmoja ataenda kwa tabu, mmoja haendi. Kwa either awe Yanga au awe nani?
Awe Simba.
Simba.
Yeyote kati yao.
Yes. Kushinda mechi ya kwanza siwezi kusema kwamba Yanga ndo tayari kaenda. Ila nakubaliana na nyie kwamba wanaweza kaenda wote au vibila. Kwangu mimi anaenda mmoja mmoja aendi.
Mmoja yeye
Tena wewe ambaye aendi ataadabishwa kweli kweli. Maana niongeze kitu hapo ili mnielewe.
atakutana na Dhaham
Atapigwa, anapigwa. Tena atakuwa anapigwa tu. Sare apati, atakuwa anapigwa tu.
kwenye hizi mechi ambazo zimesalia.
Hakuna mtu aliyewahi kuwa bora bila mwendelezo. Hakuna mtu aliyewahi kuwa bora bila. Ndio maana Yanga alivyoanza kusuasua maneno yalianza.
Mwendelezo.
Kwa sababu mlitaka muone nini? Mwendelezo. Si mnasema bora?
Mwendelezo.
Mbona hana mwendelezo?
Tumalize na hili, tumeizungumzia Simba na kuondoka kwa kocha wao na ujio wa meneja Pantev. Nini mapungufu ya meneja Pantev? Jana ameanza kunyoshewa vidole na mashabiki wengi wa Simba, lakini pia na wadau wa mpira kutokana na mifumo ambayo wanaitumia tokea kwenye mechi ya JKT na mchezo wa hapo jana.
Leo hii ndio imeanza kuongeleka kocha au?
Toka jana.
Mnao nyota nimeombeni hawa saba wako wapi? Nyie vipi bwana, ambao mnakimbilia kocha? Yanga katoka Nabi, kaja Gamondi kateleza. Kaongeza vitu vyake tena. Yanga alikuja na bahati, Gamondi alikuja ameingia yeye, Pacome, Yao Kouassi na Max. Akaja baadaye Duke mwaka jana, si ndio? Yes, kaja akaingia Duke wakati ndo Gamondi kabla hajafukuzwa. Kaja Ramovic kakuta vyuma vipo. Kwa nini sivitumie? Katumia.
Katumia.
Kaja Hamdi kampiga mpaka Simba mechi ya mwisho. Kaja Folz kataka kuchange vitu.
Akawekwa kando.
Yaani wenye timu yao wa change yani. Yaani ambangi nini yule wito yule mchezaji yule? Amba nini?
Mchezaji
Yule wa Mbeya Andambwile.
Andabwile.
Umweke nje Duke Abuya na Mudathiri. Hiyo yuko vitu vingine. Hiyo kocha, wewe Folz wewe ulikuwa na riski tu. Wewe Mudathiri gari limewa. Wewe mtu hataki mambo mengi, atafuta jambo lake moja hilo hilo. Katoa assist jana akapiga mpaka kwenye majukwaa kule kwa rais wake. Kwa watu wataki vitu vingi. Watu wa vitu vyao hivi. Alafu masiara. Wewe teleza tu. Mimi naambia huyu kocha sawa anataka kubadilisha mfumo, kubadilisha wachezaji. Mara kaanza mbwembwe Shabalala aanzie nje, mara sijui eti oh, mara siku acheze Bakari Nondo, mara siku sijui Beka, mara sijui yule Frank Assinki. Ambao kocha anahangaika huyu.
Mambo akaanza meusi.
Wewe kocha unahangaika, wewe kocha unahangaika nini? Wewe watu wamecheza Diki na mwenzie hapo Baka wanacheza. Mwenyewe Bakari Nondo captain kakubali kukaa nje. Wewe unahangaika ya nini? Panga vyuma. Anaita mbwembwe, mara sio kaanza na huyu, mara sio kamjaribu nani? Huyu nini Edmundi sijui nini.
Edmund John.
Oh, Max. Thomas ya Max ni. Oh, timu ina miaka 4. Ina Max, Pacome, Mudathiri haya basi. Eneo lote la ushambuliaji la juu. Chezesha, pata matokeo. Hawana uzee. Timu imewaboreshea mikataba wote hawa watatu.
Mwaka jana wote wameboreshewa mikataba wote watatu. Max kaboreshewa, Pacome kaboreshewa, Mudathiri kaboreshewa. Yaani wanaona kocha chizi, kamwacha Aucho, kawaacha wale. Kwa hiyo heri ni kwamba timu lazima kocha awe na vitu. Simba walifanya homework yao, waliona kocha anawafaa. Vitu vimekataa, endani na nyota walionao, hivyo vitu vipo. So nafasi ipo. Mechi zimebakia 5, si ndio?
Tano.
Shinda mechi 2, pata sare 2, nenda. Akaanze, narudia tena. Stade Malien akipata matokeo dhidi ya Simba, Simba na hali mbaya. Kwa sababu yule Esperance de Tunis ataona
Esperance. Kumbe inawezekana.
alafu ile kwa Mkapa atoki mtu atasema ai, kumbe. Alafu nilisahau. Nilisema Al Ahly hajapata matokeo Benjamin. Watu wakanijia juu. Nazungumzia group stage. Group stage Al Ahly hajapata matokeo Tanzania muda mrefu sana. Al Ahly alipata matokeo, ilikuwa na Simba, ilikuwa robo Alimfunga Simba nje ndani, nadhani mwaka jana. Si ndivyo eh? Niko sahihi eh? So kama ni mwaka jana, no, mwaka juzi, I'm sorry.
Mwaka juzi, mwaka juzi.
Mwaka juzi alishinda nje ndani. Ile ni robo finali. Robo finali haina alama 3 jamani. Nazungumzia alama 3. Hajapata kwenye Tanzania kwenye group stage muda mrefu.
Kuzikusanya.
Nilikuwa najaribu kuweka clear hii, nadhani kuna watu waliandika andika niliwaelewa. Alama 3 robo finali.